Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya, mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini kule kwenye mitandao ya kijamii pia tunapatikana kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Muhammad na leo tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo ni mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC. Young Africans atamkaribisha Namungo Football Club kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi. Lakini tukazungumze na Haji Mfikirwa atueleze tu namna ambavyo wameweza kuendeleza tukio lao au jambo lao la kuendelea kuwasajili wanachama Young Africans, mashabiki ambao hawana kadi kupata kadi za wanachama, na pengine imekuwa ikiwanufaisha vipi kufanya hivi kwenye kila mechi za Dar es Salaam, lakini pia nje ya mikoa ya Dar es Salaam. Na je, wengine ambao kwenye mikoa yao hakuna timu zinazoshiriki ligi kuu, nini ambacho wanatakiwa kufanya ili kupata kwa urahisi kadi hizi za wanachama Young Africans? Karibu. Sawa, leo mna mchezo mwingine dhidi ya Namungo Football Club. Pengine matumaini yenu kama wanayanga leo, mnahitaji pengine alama tatu zaidi kuliko hata mtu anavyofikiria.
Hayo imekuwa matumaini ya Yanga wakati wote. Klabu ya Yanga haitosheki na chochote zaidi ya alama tatu. Ukiona tumekosa alama tatu basi ujue ni bahati mbaya, na tumejipanga. Of course hayo ni mambo ya kitaalamu zaidi, mwalimu na wachezaji wake, lakini sisi kama viongozi tumetimiza ule wajibu wetu wa kuiandaa timu vizuri, na naamini kwamba wachezaji, benchi la ufundi wanafahamu umuhimu wa pointi tatu hizi samani, na kila mmoja atimiza wajibu wake. Wachezaji watatimiza wajibu wao, sisi viongozi tumetimiza wajibu wetu. Washabiki sasa na wenyewe wafike uwanjani kwa wingi, bado fursa ipo, waje uwanjani wasapoti timu yao. Na moja pia ya faida nilisahau ya kadi hizi ni kwamba ukiwa na kadi hii huna haja tena ya kununua tena, kutoa hela nyingine ya kununua ile kadi ya N card kwa ajili ya kupata tiketi. Ukiwa na kadi ya Yanga unaweza pia ukanunua tiketi kupitia kadi hii. Kwa hiyo pia inapunguza ule usumbufu. Wakati mwingine unakuja hapa unakuta kuna foleni kubwa kwenye vituo vile vya kuuzia tiketi, lakini ukishakuwa na kadi yako nyumbani kupitia mtandao wa simu unaweza ukanunua tiketi yako nyumbani mwenyewe, ikawa tayari ipo kwenye kadi yako. Ukifika hapa tu una tap unaingia ndani. Yeah.
Haji, habari yako?
Nzuri, habari yako?
Safi mzee.
Salama.
Pengine tuanze kwa kupongeza hichi ambacho mnaendelea kukifanya kama klabu kwamba kila mechi za Dar es Salaam kuna hichi ambacho kinaendelea sasa hivi hapa, wanachama wanajisajili ambao hawana kadi wanapata kadi na mashabiki pia wanajisajili.
Asante, tunashukuru na zoezi linaendelea vizuri.
Mmefanikiwa kwa kiasi gani? Kila mechi mnafanya hivi mkiwa Dar na nje ya Dar es Salaam?
Nasema mafanikio ni mazuri, zoezi linaendelea vizuri, na kama unavyosema kwamba tunatumia fursa hizi tunapokuwa na mechi kwa sababu tunaamini kwamba watu wengi wanakuja uwanjani, wale ambao walikosa fursa labda kwenda kwenye matawi yao au wamebanwa na shughuli, wanapoamua kuja uwanjani basi tunawapa fursa ya kuweza kujisajili na kupata kadi zao papo papo hapo.
Kuna wale ambao hawako kwenye mikoa ambayo Young Africans haifiki. Tunaweza tukasema mfano Songea hakuna timu ambayo ina ligi kuu, pengine labda mtaenda kufanya hivyo. Nini ambacho wanatakiwa kufanya watu kama hao ambao mikoa yao haina timu za ligi?
Kwanza zoezi hili halifanyiki tu pale ambapo timu inakuwa inacheza au inakwenda. Kama unavyofahamu Young Africans ina matawi nchi nzima na zoezi hili linafanyika kupitia matawi. Kwa hiyo kwa ile mikoa ambayo timu haiendi bado fursa ipo kwa kupitia matawi. Kwa hiyo mtu yote ambaye anahitaji kuwa mwanachama wa Yanga ama hata mshabiki wa Yanga afike kwenye tawi lolote la Yanga, akifika pale ataweza kujaza fomu, atapewa taratibu wote na fomu zile zitatumwa kuja makao makuu Dar es Salaam ambako ndio zoezi la uchapishaji wa kadi linafanyika. Kwa hiyo kutokana na mfumo wa Yanga ulivyo, ina maana kila sehemu mtu anaweza akajisajili. Lakini pia sio hivyo tu, tuna njia mbalimbali za kujisajili, pamoja na kwamba hii njia ya physical registration, lakini pia mtu anaweza akajisajili kupitia application ya klabu, lakini pia vile vile anaweza akajisajili kupitia website ya klabu, anaweza pia akajisajili kwa yule mshabiki kupitia USSD code ya klabu. Kwa hiyo tumeweka njia mbalimbali za kuwarahisishia watu kuweza kujisajili, lakini pia tuna namba maalum ambayo ni mtu anaweza akatuma taarifa zake huko tukazipokea na akaweza kusajiliwa. Kwa hiyo zoezi la usajili linafanyika kila siku, kila wakati, na si pale ambako tu timu inacheza, lakini timu inapokuwa inakwenda mahali tunatumia fursa hiyo, kwa sababu kama nilivyosema tuna Tumeona mwitikio ni watu ni wengi wanakuja pale physically kuweza kupata usajili wao, lakini pia wale ambao walipata changamoto kadha wa kadha katika zoezi hili, basi tunapokuwa maeneo hayo wanapata pia fursa ya kuweza kutatua changamoto zao, kupata maelezo zaidi na nini. Kwa hiyo zoezi linafanyika kupitia matawi na njia hizo ambazo nimezitaja.
Niliwahi kuona mtu akigusia swala la kujisajili kidigitali, maana kwamba kupitia website, app ya club, anawezaje kupata kadi yake kwa urahisi zaidi akishajisajili na kufuata kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye website?
Yeah, kama nilivyoeleza, kwa sababu sisi mtandao wetu unaanzia kwenye matawi. Matawi yako katika maeneo ambayo watu wanaishi. Kwa hiyo anapojaza taarifa zake, moja ya taarifa ambayo tunazichukua ni mkoa gani yupo, yupo wilaya gani na yupo tawi gani. Kwa hiyo tunapochapisha kadi huku, basi tunazifikisha kwenye tawi husika, na yeye anapata taarifa kwamba kadi yake ipo kwenye tawi, anafika kwenye tawi lake. Kwa hiyo mtu asione ugumu, hata ukiwa Pemba huko kusini Pemba huko ambako unaweza kuona ni mbali sana, lakini fursa hii ipo kupitia matawi, na wewe tutapata taarifa zako tu tutakapoziona kwenye mifumo yetu, tukiprint kadi yako basi itafika kwenye tawi ambalo ndio tawi lako wewe, na tunaamini katika tawi lako hilo ndio ni sehemu ambako wewe ni karibu.
Mwitikio mkubwa wa mashabiki kutaka kuwa na kadi za wanachama, kwa sababu kwenye ile kadi pia kuna mapato wanachangia. Hii ina tafsiri gani hasa kwenye klabu kama Young Africans kuleta kitu hichi na kukifanyia mwendelezo zaidi?
Yeah, kama unavyofahamu, hii klabu ni wanachama. Wanachama ndo wamiliki wa klabu hii na wao wana nafasi ya kuchangia maendeleo ya klabu. Haya ambayo tunayaona kama timu inafanya vizuri ama tunasajili wachezaji kuhudumia timu haya ni yanahitaji rasilimali fedha. Tunao wafadhili, tunao wadhamini, tunao wadau mbalimbali ambao wanachangia maendeleo ya klabu. Kwa hiyo hii pia ni fursa kwa mwanachama ama mshabiki yule ambaye anaona kwamba anapata raha Yanga ikifanya vizuri, anajitambua au anajinasibisha na Yanga, basi naye anapata fursa ya kuweza kuchangia maendeleo. Maendeleo ya klabu hayapo kwa mtu mmoja tu peke yake au hayapo kwa kampuni, labda mtu anaweza kufeed GSM peke yake ndo ana haki au ana wajibu wa kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri au kuweka rasilimali fedha. Na sisi pia mtu mmoja mmoja kama wanachama, mashabiki na wapenzi tuna wajibu huo pia, tuna nafasi hiyo pia. Kwa hiyo faida moja ni hiyo, kwa maana kwamba kila mmoja anapata fursa sasa ya kuchangia timu yake. Unajua jambo ambalo wewe hujaligharamia au hujalichangia inakuwa ni ngumu kuwa na nini, nasema kuwa na ile nguvu ya kuweza pia kutoa kasoro au kuzungumza. Hii Yanga ni yetu sisi sote. Kuna watu ambao Yanga ikifungwa hawezi hata kula labda, au akipata matokeo mabaya anajisikia vibaya. Basi atambue kwamba naye ana nafasi ya kuhakikisha kwamba Yanga inaendelea kufanya vizuri. Na Yanga kuendelea kufanya vizuri lazima iwe na rasilimali, na miongoni mwa rasilimali kubwa ni rasilimali fedha. Tunazipataje sasa? Kwa hiyo tuna viganyo mbalimbali. Kuna mfadhili kama anavyofahamika GSM, lakini tuna wadhamini SportPesa na wengine. Na sisi sasa mtu mmoja mmoja tuna nafasi yetu ya kuchangia. Kwa hiyo mtu atalipia ada yake ya wanachama pesa kidogo, lakini kwa mmoja mmoja zinakuwa ni nyingi na zenyewe zinachangia pale ambapo inahitajika. Kwa hiyo hiyo ndio dhima kubwa au ndio sababu kubwa. Lakini hizi kadi pia ni kadi za kielektroniki ambazo zina matumizi mbalimbali zaidi ya kuchukua tu mwanachama na kuona kile kitambulisho. Ukiwa na kadi hii unaweza ukafanya miamala mbalimbali. Kwa sasa kadi hii inatumika kulipia kivuko cha Kigamboni. Kwa hiyo unapokuwa na kadi yako huna haja tena ya kwenda kununua zile kadi za N-card, kwa sababu hii kadi imewezeshwa na teknolojia ya N-card. Kwa hiyo unaweka tu hela, unakuwa unafanya miamala yako mbalimbali. Muda si mrefu kadi hii itaweza kutumika pia kufanya malipo katika kituo cha mabasi ya mikoani pale Magufuli. Lakini huduma zake zinaongezeka na tumejipanga kuendelea kuweka huduma zaidi kupitia kadi hii. Kwa hiyo kadi hii pia ni wallet naweza nikasema. Kwa mtu akishakuwa na kadi hii ina maana sasa hata matumizi yake mbalimbali anaweza akafanya. Yes, inapunguza kutembea na hela nyingi kwenye pochi, na kwa taarifa ambazo na za uhakika ninazo ni kwamba muda si mrefu kwa hapa Dar es Salaam kwa kupitia madaladala tunaweza kufanya malipo kupitia kadi hii. Kwa hiyo ni mfumo, unajua dunia inaenda inabadilika na sisi tunataka kuwa ni sehemu ya mabadiliko hayo ya teknolojia yanavyoenda. Kwa hiyo faida zipo nyingi na tumejipanga, tuna mazungumzo mbalimbali Na baadhi ya makampuni kuwezesha kadi hii kutumika kufanya malipo katika baadhi ya huduma. Kwa hiyo wanayanga waone kwamba kadi hii sio tu kwamba nimeshajitambua nimekuwa mwanachama basi naiweka chumbani, labda siku itakapohitajika niitumie, lakini matumizi yake sasa hivi yanakuwa matumizi ya kila siku. Kwa ni fursa pia kuwa na kadi hii sababu ndio mfumo wa malipo unaokuja.
Ni wazi kwamba tayari mmefikia idadi kubwa ya watu bila shaka.
Ya, idadi
Mmeanza hii back to back.
Yes, ukilinganisha na tulipotoka, ukilinganisha na miaka ya nyuma, nasema ni mafanikio makubwa. Tumepiga hatua nzuri sana, lakini bado kuna opportunity kubwa, fursa kubwa zaidi ya kuwafikia watu wengi zaidi. Unajua jambo linapoanza mwanzoni sio watu wote ambao wanaweza kuwa wamelelewa au wamelifahamu. Kadri siku inavyozidi kwenda idadi inaongezeka na sisi tunazidi kuboresha zile huduma kama nilivyoeleza, tunazidi kuboresha urahisi wa kuweza kupata kadi hii, na tunazidi kuwafahamisha na kuwaelimisha mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga umuhimu wa kuwa na kadi hii, lakini umuhimu wa kujisajili aidha mwanachama ama mshabiki. Muda si mrefu tutakuja pia na kadi za junior, kwa maana unajua familia ya Yanga ni kubwa, inaanza tangu kwa watoto, vijana na wazee. Kwa hiyo tulianza na watu wazima, lakini muda si mrefu, haitazidi mwezi mmoja, tutazindua tena kadi nyingine kwa ajili ya juniors. Kwa hiyo ni zoezi endelevu, linahusisha ubunifu, linahusisha teknoloji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo katika maisha yote ya Yanga, kitaendelea kuwepo, na naamini kadri siku zinavyozidi kwenda kitakuwa bora zaidi. Na kwa kweli kila mwana Yanga, nichukue fursa hii ya kuambia kila mwana Yanga aone fahari kama vile mtu anavyoona fahari kuvaa jezi au anavyoona fahari au anapokuwa na nguvu za kuweza kukaa mbele za watu na kuitetea klabu yake. Lakini utetezi mkubwa namba moja wa klabu yako ni kuweza kujisajili kuwa mwanachama wa klabu au kujisajili kuwa mshabiki wa klabu. Hapo utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Hayo mengine yanafuatia. Kwa hiyo yote haya yanatakiwa yaende kwa pamoja, kusupport klabu kwa kununua bidhaa za klabu, lakini pia kusupport klabu kwa kuweza kujiandikisha rasmi, lakini kuisupport klabu pia kwa kutumia application ya klabu. Application yetu ipo ambayo inatoa habari, inatoa news, na muda si mrefu itaanza kuwa na matumizi mengi zaidi, kwa maana kwamba mtu anaweza akalipia bili zake mbalimbali, labda akanunua umeme, akalipia bili za maji. Kuna service nyingi ambazo tutaziweka kwenye application hiyo. Kwa hiyo yote kwa pamoja ukiyaweka, tunaamini kabisa kwamba itakuwa ni chanzo kizuri cha mapato ya klabu, lakini pia na kutengeneza ile kanzi data ama database ya washabiki na wanachama wa Yanga popote pale walipo, rahisi kuwafikia kwa sababu tutakuwa tunajua taarifa zao, wako wapi, rahisi kuweza kuorganize, rahisi unakuwa karibu zaidi na klabu, kwa sababu sasa hivi kwa mifumo yetu tuliyoanzisha mwanachama anaweza akapata habari kwa karibu, lakini pia anaweza kuwa aka engage na klabu yake kupata kujua mambo kwa haraka na yale ya uhakika, lakini anaweza pia akatoa maoni yake kupitia mifumo tuliyoweka. Kwa hiyo ni mfumo ambao mwana Yanga hupaswi kuwa si mmoja wapo. Kila mmoja lazima ahakikishe kwamba anakuwa sehemu ya safari hii ambayo tumeianza.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Silikuwa na Haji kueleza hapo matumizi, lakini pia faida kubwa za kuwa na kadi ya Young Africans. Kama shabiki huna kadi, basi wanafanya jambo hili kila kukiwa na mechi hapa Dar es Salaam, lakini pia kwa walio mkoani utaratibu umeshaelezwa hapa na kila kitu kipo wazi kabisa kupitia Yanga App. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela.